Kuna nini kwani?
Hivi nyinyi wanawake kwani mkoje? Mnatuchukuliaje sisi watoto wa kiume? Ha? Hamjawahi kueleweka hata siku moja kwenye maisha yenu nini mnahitaji kutoka kwetu. Mtu akiwa na pesa utamtesa, akiwa hana pesa bado pia utamtesa vile vile. Au ndo yale yale tu yote wanaosemaga kwamba wanawake wote walimu wao ni kipofu, si ndio?
Ukungu, ukungu, unanitesa, mapenzi yako ni ukungu usioisha.
Yaani ujue Mwando mimi sikuelewi. Na umeondoka tu hapa vizuri. Nashangaa unarudi ukiwa hivi. Kwani kuna nini hasa?
Kipi ambacho sichonielewa wewe? Kwa sababu ndo mfanyaji yani. Yaani unakuja kule chini nilipokuwepo, nimekwambia nimekaa na mastress yangu kibao, je mimi ananichanganya. Na kuuliza umeenda mtaani afu unaniambia ndio umeenda hujakutana na mtu yoyote, unanidanganya mimi, si ndio? Kumbe umekutana na beach boy yangu afu vile fresh mmeishi yani. Wewe unanichukuliaje mimi Flora? Mimi unaniona boya au vipi? Chingile mayai, si ndio? Muuni nimekubilivu alafu sasa hivi unachukulia ile poa, si ndio?
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga, na kuona lakini si wangu, upendo wangu unazama gizani.
Karibu ukae.
Asante. Hata hivyo nishakaribia rafiki yangu kipenzi.
Mwando, mimi mbona nilikuja hapa sikukuta mtu na moja kwa moja nikajua uko kule nikaja. Sasa nakushangaa unavyoniambia sijui nimemkuta nani, mara sijui rafiki yako, mimi unanichanganya.
Oya nyamaza wewe Flora wewe. Wewe utanipanga kitu gani mimi nikuelewe mpaka sasa hivi? Eh? Oya, mimi kosa langu kuanza kukuelewa, si ndio? Eh? Mbona nichukulia poa wewe? Hujaona watu wote wakwenda kuseksi nao mpaka uende kwa muuni wangu? Ndani kwangu mimi? Mbona nichukuliaje? Oya, mimi muuni Flora ujue sasa hivi, alafu unajua mimi sipendi ujue mambo kama hayo. Sasa nisikilize ngombe kitu kimoja. Naomba uchanganye hiyo miguu yako afu utimke hivi.
Mwando, naomba basi tukae at least tuongee.
Oya, unisikia au? Timka au mpaka nikuharibie Flora. Oya, timka basi.
Katika ukungu wa moyo wangu,
Wewe vipi wewe? Oya. Mimi muuni sasa hivi ujue. Nishakula vitu vangu nimeanza kukuelewa. Je, mimi alikuwa ananichanganya afu na yeye sasa hivi aanze kunichanganya? Au kamwe yani hatuishi hivyo hata siku moja. Baridi na ikiwa fresh wewe ishi kivyako afu mimi nitaishi kivyangu tu wewe. Wewe vipi wewe chula tu kama machula wengine. Fresh.
Ah, mgeni, nikuletee nini? Kuna maji, juisi, wine. Utatumia kipi?
Nipatie maji, ila kama kuna waini naomba unipatie, ila usiniekee nyingi, niekee kidogo.
Okay, sawa. Dakika moja.
Je, unaweza ukaniambia umefuata nini kwenye hii nyumba au ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe uje hapa?
Nisikilize Max, huu muda sio sahihi. Alafu wewe umekuja kwa wakati wako na mimi nimekuja kwa wakati wangu. Kwa hiyo basi kila mtu afuate kilichomleta. Sijui umenielewa?
Unasema nini wewe? Afu kwani wewe unanichukuliaje mimi eh? Ha? Unataka kuleta drama gani labda? Au ndo umekuja hapa ili mradi ucollect information umpelekee Flora ili mimi nimkose mazima, si ndio?
Ako mimi sipo kabisa huko. Alafu mbona unajishtukia babangu? Hebu kuwa na amani. Sawa?
katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga, Na kuona lakini si wangu.
Ah, babe. Huyu ndio yule mgeni nilokuambia kuwa atakuja tutafurahi wote kwa pamoja.
Oh. Karibu mgeni. Jisikie huko nyumbani.
Asante shemeji.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga, na kuona lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani.
Dada Jemima, vipi? Mbona unalia? Na kitu gani kimekusababishia mpaka unalia? Maana wahenga wanasema ukiona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo.
Ni kweli nina jambo na hilo jambo linanisumbua sana.
Je, unaweza ukaniambia ni jambo gani linalokusibu mpaka wewe kulia?
Nina mimba.
Flora, vipi? Mbona unabamiza mlango kiasi hicho? Huko ulipotoka umekimbizwa?
Hapana. Sijakimbizwa wala nini.
Sasa kama hujakimbizwa, shida nini? Alafu mbona upo kwenye hali kama hiyo?
Sina tatizo. Na ni mambo tu private. Binafsi yani.
Una mimba? Je, unaweza kaniambia hiyo mimba ni ya nani?
Hii mimba ni ya Muhando.
Mimba ya Muhando. Lakini wewe na Muhando si mmeachana? Au mvokuwa bado kwenye mahusiano ulikuwa na ujauzito wake? Au na mwanaume mwingine?
Ndiyo, sikuwa na mwanaume mwingine.
Sawa dada. Lakini ukumbuke mara mwisho nilikwambia ipo siku utaikumbuka hiyo mbachao. Ona sasa unavolia machozi mwa mwa. Je, ukienda kumwambia Muhando swala kwamba una ujauzito wake, je atakukubalia?
Ndio maana nipo nalia mdogo wangu. Sijui hata nifanyeje, hili swala linanisumbua sana.
Basi sawa. Mimi nitajua vipi namna ya kukusaidia. Wewe usijali.
Hata kama ni private issue. Unajua hapa nyumbani kama mama hayupo, mkubwa anayofuata kaka yako. Na kama kaka yako hayupo, mimi. Kwa hiyo unaweza ukanielezea nikakusaidia.
Unajua nini wifi yangu? Sipo sawa. Na kichwa changu kinawaka moto. Kwa nahitaji nikapumzike. Zeni nikiwa sawa tutakuja tutaongea.
Je, mapenzi ni mchezo wa nafsi au ni hukumu isiyo na rehema? Najua nitapona siku moja, lakini leo bado ninalia kwa jina lako. Oh.
Vivyo.
Utawala mwanangu Kido.
Sitaki kuniambia umetoka kulitimua huko kwa demu.
Hiyo uhakika afu haipingiki. Kwa sababu hizi ni dharau. Kama unavyoelewa wewe mimi ni mwanangu afu tunachili wote maskani pale tunatoa kitu. Haiwezekani afu dakika za mwisho aje kunichanganya naye huyo. Inakuwa dharau. Tunajua zile.
Ah. Hapo sasa umezingua. Una uhakika gani? Mimi ninavyojua demu wa muuni yani hawezi kutembea na rafiki yake yani hata siku moja. Hapo umefeli.
Ah, uhakika.
Hapo umezingua.
Kweli?
Afadhali mjomba tumekutana hapa. Kwanza shikamoo.
Ah, marahaba binti. Ujambo?
Sijambo. Ila sasa hivi Max ananichukuliaje? Tulikubaliana vizuri nikimaliza kazi yake atanimalizia pesa. Lakini namtafuta ananijibu vitu visioeleweka. Hivi ndo nini mjomba?
Aha, samahani lakini binti kwa kuingilia katika mazingira yenu ambayo mmekubaliana. Unajua wanawake wa mjini mimi nawajua vizuri sana. Hapo unawezekana ikawa unajikweza ili kusudi tu angalau upewe pesa yako. Lakini mimi nataka kujua kweli kazi umeifanya ipasavyo mpaka unadai hicho kiasi chako cha pesa, au unajilimbwasa tu unaongea bora umalize maneno?
Hapana mjomba, mimi kazi nimeifanya vizuri tena kwa uweledi mkubwa. Nimefanya hata sijaona kinyaa chochote. Alafu kwenye pesa nataka aanze kunizungusha kweli.
Sema nini Brad? Wewe choferi kitu kimoja hapa. Wewe kabla ya kuchomoka maskani ungeniuliza ningekujibu. Alafu je, kama unamzania sie atakuchukuliaje?
Da. Kweli hapo wanangu mimi nimeruzi, si unajua zile. Unajua sielewi sasa. Tusilaumiane kwa muda huu, tuangalie tunafanyeje.
Mimi nitakutanisha na mamtu huyo. Japo simjui jina. Nitafanya hivyo.
Yeah. Hapo utakuwa umetisha, ni kama ile swala likiisha itakuwa fresh, itakuwa fresh. Sema nini hapo wenyewe? Akijaribika kitu. Tenzo tu ni maskani hivi.
Oh, labda nizungumze kitu kimoja. Samahani kama nitakuwa na waingilieni sana. Lakini vipi, unamuonaje mjombangu Mhando? Ni shababi au ntopo kilebe?
Yuko vizuri ndio.
Kwa hiyo unataka kuniambia mjombangu ni kilema?
Amna.
Lakini samahani binti, unajua mimi ndo mlengwa, yaani mimi ndo anko wake na Mhando. Naomba nikufukunyue kidogo. Au tayari wewe ushaanza kumpenda anko wangu?
Inawezekana, lakini ni mwanaume tu ambaye yuko vizuri. Nashindwa kuelewa ni kwa nini huyo mwanamke anamsumbua kiasi hicho. Lakini mwanaume mzuri tu, Mungu kamjalia mashallah.
Niambie tu ukweli ili nijue na kuweka wapi, kwa sababu swala la Mhando limekuja tu kama excuse, lakini nina ya kwangu ambayo yapo katika moyo. Nikisema niyatoe hapa unaweza ukapagaa zaidi, alafu na mimi ni mlemavu wa Mhando akasome. Tuendelee tu. Ningeomba nikulipe hicho kiasi cha pesa ili kusudi kazi nyingine ikitokea huo unaifanya kwa upendo na amani, na pia nitaendelea kukutumia kwa sababu bado nakuhitaji katika kazi zangu. Tuko pamoja? Kwa hiyo si vibaya kama ukinitajia namba yako ya simu hapa, iandike tu namba hapa ili nianze kukuwekea milungula. Haya. Ulisema unaitwa nani? Unaitwa Ana. Ana unakaa Vingunguti, Ana unakaa kwa Mtogole, Ana unakaa Buza kwa Mpalange, kwa Mama Kibonge. Ana Anastasia.
Malebo! Malebo!
Naam shemeji.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Bila shaka uliza.
Hivi Malebo, ushawahi kumwona Katiti na mwanamke mwingine?
Ana Juma. Tayari. Lakini kabla hujaondoka binti, naomba nizungumze kitu kimoja na wewe. Unajua wewe ni mtu mzima mwenzangu. Alafu pale nyumbani unavyoniona pale, mimi sijabahatika kupata mwenza wa kuifariji nafsi yangu. Kwa hiyo kama kutakuwa na uwezekano upige ndege wawili kwa jiwe hili moja, kama hautojali. Lakini kama utaona kama najilimbwasa, basi sawa, nashukuru kwa kitu ambacho umemfanyia mjomba wangu. Basi haya, Ana, hamna shida. Ana huyo.
Basi sawa anko, acha tu mimi nikuache.
Haya. Kumbe huyu mtoto ana kitu hivi eh?
Inaonekana Mhando amefaidi hivi. Hii si kweli. Yaani huyu hata akiwa pale nyumbani, mimi roho yangu na nafsi yangu itakuwa burudani kabisa. Na huyu nitafanya juu chini. Hata yale mavazi aliyoyavaa mimi nimeona akiwa hana yale mavazi. Kidogo nitaenjoy na mimi. Ana haya.
Kwa kweli shemeji, mimi hapo sifahamu kama Katiti ana mtu au hana mtu.
Sasa inawezekana vipi usijue akati wewe ndo unaifungua mlango na unajua nani anatoka na nani anaingia? Na imani utakuwa unajua kila kinachoendelea humu ndani.
Kwa kweli shemeji, mimi kazi yangu ni kulinda hapo getini na kuangalia ulinzi humu ndani. Sasa kuniambia Katiti kwa kweli sifahamu.
Sawa. Sasa mimi nataka nikupe kazi.
Sasa shemeji, unataka kunipatia kazi wakati mimi humu ndani nina kazi yangu ya kulinda geti pale na ninajipatia vichechele vyangu yani vimaokoto. Sasa unataka kunipatia kazi gani shemeji?
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Yaani wale watu ambao wamejaribu kuvunja undugu kwa kupitia mikono yao wenyewe, leo hii wameona waje nyumbani kwangu tena, waje wanitibue. Nisikilize we mtoto. Kama wamekutuma, waambie mimi nishashindikana. Hata haya kwangu mwenyewe nilionayo yananishinda. Kwa hiyo naombeni msinichanganyie vidude. Umenielewa mtoto? Sina mudi yoyote ya kugombana na wewe na wala sitaki shida na dada yako wala ukoo wenu. Naombeni mniache na maisha yangu nikiwa na mjomba wangu Mhando. Sitaki shida. Umeelewa eh? Naomba unyanyue mbaliga zako hapa kama ulivyokuja. Ondoka hivyo hivyo uende nyumbani kwenu. Ufi. Chapwa. Geuka.
Kwanza samahani mjomba. Alafu kunifokea mimi na kunifukuza kwa kosa sio langu si vyema. Kwa busara zaidi ni bora ungenisikiliza na ungejua ni shida gani imenileta hapa, ndipo ungeanza kunifukuza.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Yaani mtoto mdogo ambaye umezaliwa juzi, yaani wewe unazaliwa mimi nakuona. Hata ubwabwa wa shingo hauja kutoka. Leo hii unanifundisha busara, unanifundisha hekima, namna ya kuishi na watu. Wewe una akili kweli wewe? Na kuuliza wewe dai, uko timamu? Hata uko shule zinaingia kweli au zinaingia na kutoka? Walimu wenu wanawaambia kila kukicha, samaki mmoja akioza ni wote. Ina maana wewe na familia yenu tayari mshaoza, yani mshakuwa samaki tayari. Kwangu mimi naona kama wote mmeoza. Kwa hiyo sitaki shida, ondoka. Shida iko wapi kwani? Au Kiswahili uelewi? Na undugu na wewe mimi? Au Mhando anaokona wewe? Toka basi bwana.
Sikiliza, mimi sina nia kwamba uache kazi. Mimi ninachokitaka nikupe kazi yangu binafsi. Nataka umfuatilie Katiti. Nataka nikupe kazi ya kumfuatilia Katiti kwa sababu na 99% kwamba na mwanamke mwingine. Kwa nataka umfuatilie ili niweze kuhakikisha hilo.
Kwa kweli shemeji, hiyo kazi siwezi kufanya. Maana inaonekana ni ngumu kweli.
Marebo, hakuna kazi ngumu hapo. Wewe usijali. Wewe fanya hiyo kazi, mimi nitakupa hela. Alafu Lola yuko ndani amelala. Akiamka utamwambia nimeondoka. Ila nakusisitizia nifanyie hiyo kazi. Natumaini utafanya na utanipa jibu ndani ya siku hizi hizi.
Da, nikipewa huku naokota huku, mwishowe naviunganisha namtumia mama kule. Analima miogo yake Chato. Da, mbona nanenepa mie? Eh? Masuala ya maokoto. Ah, basi nalifanya kazi.
Ni sawa unachokisema, lakini tambua ukubwa sio miaka. Miaka ni namba tu na ukubwa ni busara. Kwa hiyo mimi naweza nikawa mtoto kwako, lakini mimi nikakupita zaidi kwenye busara. Ila tuachane na hayo. Mimi sijaja kwa mambo hayo. Nimekuja tu hapa kukupa taarifa kwamba nyumbani kwetu una mtoto wenu.
Yaani mmezoa lingine tena. Haya, tuna mtoto wetu kivipi?
Namaanisha kwamba dada Jemima ana mimba ya Muhando.
Ha? Aha. Jamani. Yaani mmeona haitoshi. Eh? Haya mnaomfanyia mjomba wangu hayatoshi. Mkona mliziwe na hili jipya janga hili la ukoo. Kwamba mkizungumza Jemima amepata mimba kwa kupitia Mhando, mimi nitatetereka, nitashtuka. Hiyo michezo unaijua. Yaani hiyo michezo wakati nyewe mnacheza, sisi tayari tushaimaliza na tushafaulu. Huyo mwenye mtoto kampeni mtoto wake, wala msimsingizie mjomba wangu bwana. Msijiletelete kwenye ukoo wetu, tushawakataa. Fanyeni mambo yenu. Mbona simple like that? Shida iko wapi we mtoto? Ndivyo walivyokutuma eh? Umetumwa hivyo ukaongope mimba? Hata aibu huoni? Dada zima linaongea uongo.
Hayo sio muhimu kwa sasa. Matatizo yapo kwa kila binadamu, na hata kama hatuweza kurudiana, inabidi nyie mumlee tu ule mtoto. Ongea na shemeji Muhando.
Ka? Kweli nimeamini dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Mwenyezi Mungu, simamisha dunia angalau na mie nipite. Yule mtoto mdogo katumwa hajiongee uongo, si malaika yule, kasoro kupaa tu. Nasemaje, mmejichanganya. Na siku nyingine ukiagiziwa mwambie mwenyewe kakataa, hiyo michezo anaijua. Eti Mhando kampa dadangu Jemima mimba, mna mtoto wenu. Yule mtoto anajua mpaka watoto. Au naye ana mtoto mwenzake yule. Hake maisha ya siku hizi unakuta mtoto naye kamzaa mtoto, labda naye ana mtoto wake sijui. Mkome mbwanyi.
Najua mwanga uko mbali, lakini nafsi nakuita. Nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unaniliza, unanipoteza. Mapenzi haya yananivuta chini, najaribu kupaa lakini naanguka ndani. Ukungu, ukungu unanifunika, ukungu, ukungu unanipoteza, ukungu, ukungu unanitesa. Mapenzi yako ni ukungu usioisha.